Anajua nguvu ya habari kwamba kinachoruka hewani kina nguvu kuliko ambacho ukikaa nacho moyoni. Kwa mimi watu wa habari nawaona kama ni sehemu, kama benki kubwa kwenye maisha yangu ambayo naishi. Kwa hiyo ndio maana nikasema watu wa habari kwangu ni wa muhimu kuliko watu wengine wote, kwa sababu mimi nimefahamika, taasisi zangu zimefanya vizuri kwa sababu ya habari. Na hata mfano wa taasisi zingine tu, unaona taasisi zingine zinawekeza hela nyingi sana kwenye habari. Hata juzi rais amefanya hiki kitu, amesema tunataka tufanye rebranding of Tanzania. Huwezi kufanya rebranding of Tanzania out of media. Watakaowaambia watu wa kijijini kule ni nyinyi waandishi wa habari. Ukishaanza kuwagawa na habari, manake tayari nguvu ya habari itapungua. Ni lazima wanahabari wote wawe kitu hiki kimoja. Wakisema hili tunalifanya, wanalifanya kwa pamoja. Sababu sisi hatukusoma habari, nyinyi ndio mliosoma habari. Nataka kufanikiwa kwenye jambo lolote, asiwepo mimi ni online, mimi ni gazeti, mimi sio ni TV, mimi ni redio. Habari ikitoka kwenye online ni habari, ikitoka kwenye redio ni habari, ikitoka kwenye TV ni habari, ikitoka kwenye gazeti ni habari. Mwandishi aliyoandika kule yote ni mwandishi wa habari. Sababu sisi hatutajua aliyeandika sio mwandishi wa habari, sisi tutajua ni mwandishi wa habari. Nilifikiri mwakani mimi nitawatafutia kaisi kadogo kanaandika Mbeya Journalist, kama mnaenda sehemu. Haya ndio niona mapungufu ya waandishi wa habari. Nifikiri labda kama mnaenda sehemu kama wanaofanya mikoa mingine, mnapanda basi moja limeandikwa Mbeya Journalist, sawa? Kama mnaenda Dar es Salaam, nafikiri inakuwa na hadhi zaidi, si ndivyo? Na heshima zaidi. Hata mkiingia Ikulu nasema yes, wameingia watu wa Mbeya. Unajua hata watu wanawapokea kwa heshima. Hii anakuja huyu, hii, huyu, huyu, huyu. Hatuwezi kufika hapo. Sawa jamani? Ndio maana barabarani gari la shule likipita, traffic hawezi kulisimamisha ovyo ovyo kwa sababu limeshaandikwa pale Paradise Mission. Umeona? Kwa hiyo hata kama limebeba watu wanasema hii limebeba watu wanaenda msibani au ni wazazi au ni watoto. Kwa hiyo wanajiuliza uliza kidogo. Huwezi ukafika mbali ukiwa peke yako. Sawa jamani? Kwa mimi nafikiri hizo ofa mbili mzifanyie kazi.
Kwenye ule mfuko yeye amesema, lakini dada yangu Suma ameanzia na kifunguo hiki tunaita kifunguo account hiki, lakini pia na mambo ya mobilization hapa na pale. Lakini na mimi pia nitawaunga mkono kwenye hii account ili walau lolote likitokea kesho na kesho kutwa tuweze kwenda vizuri, na mimi nitaunga mkono kwa shilingi milioni 1. Lakini ameongea pia kwenye swala la usafiri. Tumeona hapa mara kadhaa namna ambavyo mnapata shida ya usafiri, na sisi, mimi pia lazima nimuunge mkono. Mimi nitamuunga mkono kwa kiasi cha fedha shilingi milioni 2. Lakini mfuko huu pia tunaanza kuuchangia, lakini kuna wakati inawezekana ikawa matumizi pia yakawa makubwa kuliko kile ambacho tunakichangia. Na kama mnavyojua, kuna wakati mnaweza mkanifuata niweze kuwachangia, mkamfuata mtu mwingine akawa asiwe katika nafasi nzuri ya kuweza kuwachangia kwa wakati huo. Sisi kama wanahabari lazima sisi tutafute mradi tuwe nao, ili sasa yale mapato ambayo yanapatikana kwenye mradi yaendelee kuutunisha huu mfuko ambao leo umeanza. Mimi kwa kuwa natoka Chunya, sisi Chunya kule uchumi wetu mkuu umegawanyika sehemu mbili. Tarafa ya Kipembawe tunalima tumbaku, lakini tarafa ya Kiwanja tunachimba dhahabu. Sasa kwa sababu kule Kipembawe ni mbali, hapa jirani jirani hapa ni hapa Chunya mjini kwenye dhahabu. Mimi nataka tushirikiane, mimi pamoja na nyinyi, tuweze kuanzisha mradi wa kwenu wa uchimbaji wa madini ya dhahabu. Na mimi kwa sababu nimekuwa kwenye uchimbaji huu kwa muda mrefu, nitawaongoza, lakini nitawapa vifaa. Kifaa kikubwa cha kuwezesha uchimbaji, mimi nitawakabidhi karasha moja complete iliyokamilika lenye thamani zaidi ya milioni 12, ili nyinyi sasa muwe na chanzo cha fedha cha uhakika ambacho kitawezesha huu mfuko wetu huu uendelee kutuna, ili matatizo madogo madogo tuhakikishe kwamba yanakwenda kuisha.
Kitendo cha mtu kujitoa kununua gari Kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe wanahabari. Kwa kweli ni kitendo kikubwa kizuri sana, ninakupongeza sana mkurugenzi. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na azidi kukuongezea kila kuitwapo leo, kwa sababu wewe fedha zako hutumii wewe mwenyewe, unapeleka na kwa jamii, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakifuko. Ukianzishwa unatakiwa ujae, uanze kujaa, si ndio? Basi mimi kwenye huo mfuko naomba nichangie tu kiasi fulani ambacho kianzie hapo ndo mfuko uendelee kutunda, si ndio?
Ndio mama.
Basi mimi naomba niwachangie shilingi milioni 1.
Tuendelee kuzidi kushirikiana. Bila nyinyi sisi hamna kitu. Nyinyi ni watu muhimu sana kwangu, lakini ni watu muhimu sana kwa sisi wanasiasa kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa juu. Na kama mnavyojua, mkoa wa Mbeya kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini ndio mkoa mama. Lazima sisi tuwepata dhamana, tuendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea kuubeba ili ule ujanti wa mkoa wa Mbeya uendelee kuwa juu. Sisi kazi tunayoifanya lazima tushirikiane na nyinyi kuhakikisha kwamba yale yote tunayofanya wananchi wanayajua, lakini pia na Tanzania yote kwa ujumla inajua.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.